Linda, usimwage mwage, kula vizuri basi.
Chai ya leo ni nzuri na ni tamu sana.
Ina maana baba, chai ambayo tunaandaa siku zote mimi na Pete haikufurahishi?
Dada. Acha wivu.
Mary, babako hamaanishi hivyo. Babako amezoea kula chakula chenu kila siku. Leo ameona pika Faraja kwa sababu Faraja ametoka chuo, ameona kiko tofauti. Si kwamba hamjui kupika.
Sawa.
Jamani, nilikuwa nawatania tu. Sio vile wanangu, wote mnajua kupika.
Sawa.
Sasa sijui, nadhani wote mnajua kupika, basi kuwa na maana hiyo. Mwanangu Faraja,
Beba.
nadhani umerudi chuo sasa hivi inabidi uanze kuwasaidia dada zako kazi.
Mbona mimi nafanya kazi huko nadeki na vyombo.
Hapana, kwa sababu nao sasa hivi watafarijika sana wewe ukiwasaidia kule ukiwa kazini, kwa sababu sasa hivi mimi nazeeka. Jitahidini kuitunza ofisi na kufanya kazi kwa uadilifu.
Baba upo sahihi.
Sisi tunawategemea.
Ndiyo baba, anatakiwa aende kazini. Kwa sababu Faraja toka ametoka chuo baba, yeye ni mtu wa shopping, anarudi nyumbani kulala. Shopping, anarudi nyumbani kulala. Hivi hizi kazi za kampuni atajifunza lini? Eh?
Dada, kwa hiyo mimi ninavyolala ninavyokaa na inakuuma.
Unatakiwa uende kazini.
Mama, kama ndio Faraja amefika basi hata mimi naanza.
Aya. Wewe bado mdogo mwanangu, subiri ukue, umesikia?
Sawa.
Sasa baba, huyu hapa wala tusiendelee kumsikiliza hapa. Twende tuondoke. Twende.
Sasa hivi?
Eh, ndio twende.
Ndio sasa hivi nadhani.
Mimi nishajiandaa hapa naendelea shopping sasa mambo ya kazini yanakujaje sasa hivi?
Sasa twende saa ngapi? Inuka twende. Mama, mbaki salama.
Baadaye
Kazi njema jamani.
Usifanye fujo, umesikia? Na utundu wako.
Sawa.
Sasa mdogo wangu Pete, utafanya kazi za nyumbani zote sawa?
Abe dada. Ndiyo.
Ila kama ni kazi zitabaki nitakuja kuzifanya mwenyewe.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Haya, bye.
Bye.
Safari njema eh?
Haya, asante.
Kazi njema.
Teja dagaa madafu hapa. Wala teja dagaa madafu haya hapa napita sasa. Wale wateja dagaa madafu haya hapa. Wanapita hapa kwa maji, kwa mchemsho, twende kwa mafuta, unaenda dada dada. Wewe dada.
Mbona leo umechelewa sana?
Ah, unajua mzigo leo umechelewa kufika.
Kweli?
Ah, ila leo jua limewaka.
Eh.
Ah, hatari sana. Kwa hiyo tukiwa shilingi ngapi?
Kwa 2000.
Cha kuwekea?
Mbona leo umenikunja?
Langu nao shaanza kulialia tena nawe.
Wakati mimi mteja wako wa kila siku.
Haya bwana. Hawa.
Haya, asante.
Haya. Haya, wala teja dagaa madafu.
Wala teja jamani, majirani dagaa anapita huku. Wale majirani wote dagaa anapita huku. Wala dagaa madafu. Wala teja dagaa madafu. Wewe majirani wewe dagaa madafu hapo anapita. Ah, akipita kuna wengine kama wala teja dagaa madafu. Wala teja dagaa madafu. Wala teja.
Bora nimekuona Kiliponi.
Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama tu.
Alo, nafuu nimekuona. Hivi nilikuwa nawaza mboga, nimetoka sokoni mboga yenyewe sijaipenda, nasema Haya, asante.
Ah, hapa dagaa mama.
Ila naomba nilikuwa na 2000 hii, naomba dagaa 3000, jioni utaipitia nyumbani.
Haina shida. Haina shida. Haina shida. Haya, asante. Haya, haya.
Haya, wala teja dagaa madafu hapa. Wala teja dagaa madafu.
Karibu sana kaka.
Asante sana dada.
Nilikuwa najaribu kupitia hapa hizi dokumenti zako hizi. Naona kila kitu kimekaa sawa.
Ndio.
Sasa hapa cha kufanya wewe unaweza ukaenda, Nitakuwekea pesa yako kwenye akaunti yako na wewe utapata ujumbe kupitia simu yako.
Okay.
Ni milioni 20.
Milioni 20.
Yes.
Sawa basi, nashukuru sana kwa huduma nzuri.
Karibu sana ABC Bank.
Nashukuru sana.
Na vile vile na imani kwamba marejesho yataenda sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Oya, vipi? Poa, mambo, niko poa. Kama kawaida. Naona kama kawaida yenu mko busy.
Si unajua tena.
Kama kawaida yenu. Vipi sasa yupo?
Yupo.
Alikuwa muda mrefu? Sio sana. Atakupigia simu na nyie.
Natupeke umbea.
Dada. Naona mko busy na kazi.
Haya, mdogo wangu. Maana ulisema oh, mimi shopping, shopping, shopping. Umenunua hivyo vitu?
Yaani nimezunguka maduka karibia yote sijapata.
Kwa hivyo umerudi hivyo hujanunua chochote. Pesa?
Zipo humu sijatumia hela hata mia, kila kitu kipo.
Haya, hebu tuachane na hayo kwanza. Sasa unasikia mdogo wangu, kuna hizi fomu umeziona hizi? Hizi ni fomu za wateja, hizi zote zimeshajazwa hizi. Sawa? Na mimi nimeshazipanga. Kwa hivi tunatakiwa tuziingize humu kwenye kompyuta. Yaani jina, unaandika jina, inabidi nikuelekeze kitu kimoja baada ya kingine. Jina, sehemu ambayo mteja anatoka, namba yake ya akaunti na kiasi cha pesa alichochukua. Inabidi tujaze huko kwenye kompyuta, na hiyo kazi tunatakiwa tufanye saa hizi wewe na mimi. Sawa?
Sasa hivi Dada.
Saa hizi ndio.
Yaani mimi nimezunguka kwenye jua huko kote jamani, nimezunguka mji mzima na joto lote hili. Unipe tena kazi za kufanya sasa hivi.
Kwanza toka tumetoka nyumbani kuna kazi yote umefanya wewe?
Dada bwana, mimi nimechoka. Kwani hizi kazi zingine jamani simuwape tu wale wafanye? Kwani lazima nifanye mimi?
Sikiliza mdogo wangu. Unajua kabisa kama nyumbani pale tupo mimi na wewe ambao tunatakiwa tuonyeshe juhudi kwa ajili ya kuinua ile familia na kampuni yetu kwa ujumla. Si unajua hilo? Na hivyo wewe umesoma huko chuo kote, hizo pesa zote zilizokuwa nazipata chuoni zimetoka kwenye kampuni hii. Na mimi ndio nilikuwa nafanya kazi nikisaidiana na wewe. Leo umekuja mdogo wangu, tusaidiane wote pamoja. Sasa utakuwa na katakata hivyo kazi hivyo kila siku, nyumbani shida, kazini shida. Utaishi vipi mdogo wangu wewe?
Unavyolalamika sasa mwenyewe. Tutafanya. Ila atafanya kidogo naenda kupumzika, shachoka.
Na wewe? Wewe sasa hapa tuende tufanye. Tukirudi nyumbani nitakwambia tu lala mdogo wangu. Kazi zote za jikoni nitazifanya mwenyewe na binti.
Nani kwanza afanye? Tunaanzia wapi?
Haya wale dagaa madafu hao hapa. Wale madagaa madafu hao hapa wapya kabisa ndio kwanza mzigo umeingia. Wale wateja dagaa madafu hao hapa. Haya majirani dagaa madafu hao hapa. Wale
Hivyo bwege uoni? Yaani unamwagia chombo za dagaa. Hivyo bwege unaona kama mimi ndo mkeo wa kunipaka paka chombo za dagaa hivi?
Baza hizo dharau baza. Yaani umenibwagia bidhaa yangu, alafu tena unakuja unaniongelea maneno machafu blaza.
Bora niambia dharau, unanimwagia chombo za dagaa hivi. Unaniambia dharau? Hivi, dagaa hivi. Dagaa, unanimwagia chombo hivi? Na nakwambia huna jeuri ya kunifanya chochote. Na ni mpumbavu wewe, hujielewi. Huna jeuri ya kunifanya jambo lolote.
Binadamu bwana, yaani tumemwaga biashara mtu. Alafu baada ya kufa sana ongea maneno machafu. Ashaniharibia tayari.
Wewe mzee sio bwana. Kwamba wewe mzee kwamba rafiki yako Majaliwa kwamba anamiliki nyumba nzuri, anamiliki kampuni, afu sisi tunamiliki katika tunakaa katika kijumba hiki ambacho cha ajabu ajabu. Watoto wako kazi yako si kuvuta vuta sigara tu.
Wewe kijana vipi, mbona unakuwa unashindwa kuwa na adabu bwana? Kwanza hebu sikia. Eh? Wewe unakuja unaongea, wewe unajua mimi ni mzazi wako? Eh? Adabu ziko wapi? Huna adabu kabisa. Huwezi kuvuta sigara hapa wakati nimekaa hapa. Yaani unashindwa kuwa hata na fikra na kujua mimi ni mzazi wako. Eh? Alafu unaendelea na kuvuta masigara, sio? Eh?
Mzee ulikosea.
Ah, anasema hivi nije kunyang'anya hii sigara, sio?
Hapana, hapana, hapana. Sio hivyo mzee.
Ah, anasema bado unaendelea kuvuta sigara.
Kwa sababu gani?
Eh.
Wewe sisi tunaishije katika mazingira magumu? Katika ujana wako hujaweza kutafuta hela kwamba sisi tukaishi mazingira mazuri? Eh? Unataka maisha gani sasa?
Alafu bado unaendelea kuvuta masigara. Yaani bado unaendelea kuvuta sigara tena. Eh?
Leta sigara. Mtoto, mimi nimekwambia sitaki mambo ya kienyeji, sawa? Kuanzia leo tumia heshima sana kwa mzazi wako.
Hayo mambo sio mzee, kwamba sisi tunaishi katika mazingira magumu, tunaishi katika kibanda hiki hapa kama tunafuga njiwa bwana. Maisha gani sasa haya mzee? Ila sawa tu, ila tu mwisho wa siku kwamba mzee sio maisha haya sisi watoto unatuonea.
Mume wangu, sikujua kwamba uko hapa.
Niko muda mrefu hapo naangalia jinsi vijana wanaofanya kazi, nadhani mapato na matumizi yanaenda vizuri kulingana na hali halisi ilivyo, na kweli wanaweza.
Naam.
Nimeona wanaweza, kazi nzuri kabisa.
Wewe ulikuwa unamsikiza rafiki yako Matola kwamba watoto wa kike hawawezi kitu. Nikakwambia watoto wa kike wanaweza, ukiwaelekeza tu wanaweza.
Na ni kweli nimeona wanaweza, nadhani ni kweli hesabu zinaonyesha mapato na matumizi ni nzuri, labda maelekezo madogo tu wanahitaji, lakini wanaenda vizuri sana.
Umeona?
Shikamoo bibi.
Marahaba za shuleni.
Oh, mama.
Nzuri.
Pole na safari.
Shikamoo baba.
Marhaba. Kweli maendeleo ni mazuri. Nadhani hata makosa hamna, kwa hivyo mambo yanakuwa mazuri.
Umeona?
Mjukuu wangu, hebu nichukulie simu. Halo? Ah, safi, nakusikia. Ah, ndio. Nakusikia. Kuuza kampuni? Ah, hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Ah, siwezi kuuza kampuni.
Halo? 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 Wamekata. Mzee Majaliwa, unataka kuuza kampuni? Lete Majaliwa. Mmeanza kudanganyana na mwenzako Matola. Yaani nakwambia katika jambo ambalo mimi sitaki utani ni juu ya kampuni.